Pweza wa Ajabu ni stori iliyoandaliwa na Chuichui anayepatikana kwa WhatsApp namba 0745 92 02 20 na kusimuliwa nami msimuliaji wako Chuichui mwenyewe. Karibu. Ilikuwa ni safari ya kuelekea katika kisiwa kimoja chenye kila aina ya burudani wakati wa sikukuu. Asubuhi na mapema, nahodha aliendelea kupokea nauli kutoka kwa wasafiri wake kabla hawajaianza safari. Safari ilianza bahari ikiwa shwari. Walipofika mbali kidogo, ghafla ilitokea zoruba iliyosababisha hofu kubwa. Baadhi ya abiria walitapika kutokana na mtikisiko wa chombo walichokuwa wanasafiria, na hata chupa kadhaa za vinywaji walivyobeba ziliruka na kutumbukia baharini ambako kulikuwa na papa wengi wakubwa na wenye njaa kali. Hali iliporudi kuwa shwari, huku nahodha akiweka mambo sawa, mwanamke mmoja mzuri sana alionekana kuwa na hofu zaidi, na kwa kuwa alihisi njaa, alitoa baga kwenye mfuko wake ili ale. Mwanamke huyu aliitwa Oluchi. Lakini kabla hajaanza kula, katika hali ya kushangaza, abiria mmoja mwanaume mwenye tabia ya ubabe aliinuka na kunyang'anya kinguvu ile baga mikononi mwa Oluchi. Kitendo kile kilimkasirisha sana Oluchi, na kwa kuwa alipitia mafunzo ya mapigano, basi alimpiga pigo moja kwa ustadi mpaka ile baga ikaanguka chini. Nahodha pamoja na abiria mwingine walibaki wanamshangaa Oluchi. Yule abiria mkorofi alijisikia vibaya sana baada ya kupigwa na mwanamke tena mbele ya watu. Kwa hasira, naye aliamua kujibu mashambulizi, hali iliyopelekea ugomvi kuwa mkubwa na wote wakadondokea majini. Wakiwa ndani ya maji, Oluchi aliendelea kumpiga yule abiria kwa hasira, lakini ghafla, kwa mshtuko na hofu kubwa, wote walianza kupiga kelele za kuomba msaada.
Mnyonge sana alijaribu kujiuliza na kufikiri ni nini kosa lake, lakini hakupata majibu. Itaendelea.